Msimu ulikopo so hatukuanza na msimu vizuri, ulikuja ukakata ukaja tena tukasimama. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kusema kweli.
Na hii imekuwa ni chachu kwa hizi mechi za karibuni, ni kutokana na kwa sababu unamaliza mkataba MUDATHIR umewaka mara mbili zaidi.
Hapana, ni wakati tu Mwenyezi Mungu ajalia tukawa sote kwenye piki, ni Mwenyezi Mungu tu, sio kwa sababu mkataba unaisha.
Kuchukua ubingwa mbele ya mtani wako hii pia ina maana gani? Lakini pia kumpa kichapo mara tano mfululizo.
Ni raha sana, ni raha sana, ni raha.
Mnachukua ubingwa mbele ya Simba leo hii, lakini mkimfunga mechi zote mbili. Hii ina tafsiri gani kwa Young Africans ambayo ilikuwa ikijiandaa pia kimya kimya?
Eh?
Mmechukua ubingwa mara mbili, mara nne mfululizo, lakini mmemfunga mtani kwenye msimu huu mara mbili, ina maana mmechukua alama 6 kwake. Hisia zenu zikoje?
Nahisi furaha imeongezeka zaidi na mpaka bonus leo kubwa sana. Sije kaibia jamani, asanteni sana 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 sana.
Pengine bonus ndio imeshawishi nyie kufanya vizuri kwenye mchezo huu. Ubingwa mara mbili mfululizo kwa Young Africans, una lipi la kueleza?
Mara tatu bwana.
Mara tatu, una lipi la kusema?
Nimeingia nusu msimu, nimeingia msimu mzima na huu msimu mzima mara ngapi unakuwa?
Mara tatu.
Sasa hujui hesabu eh?
Pengine unajihisi mwenye bahati na Young Africans?
Sana. Sana.
Leo una celebrate kwa mara nyingine tena ubingwa na familia yako. Unajisikiaje?
Najisikia faraja sana.
MUDATHIR, mashabiki wategemea nini kwako msimu ujao?
Kwani nitakuwepo Yanga Afrika? Jamani, bado ushamaliza ligi isishaisha na mkataba ushaisha.
Mkataba wako unamalizika. Tutarajie kuona sawa. Si bado una mchezo wa fainali?
Kuna fainali.
Halo tena.
Tutarajie kuona Yanga msimu ujao?
Tunamalizana, tunaongeza Yanga, tunaongeza Yanga, tunaongeza Yanga.
Ah, shukrani.
Tunaongeza Yanga.
Mashabiki sasa unawaahidi nini? Kwa sababu unaongea mkataba.
Mashabiki nawapenda waje Zanzibar tu.